Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Tunaanza na muhtasari wa habari.
Takriban kiasi cha shilingi bilioni 85 kimekwisha lipwa kwa wanachama.
NSSF ina deni la shilingi bilioni 23, malimbikizo ya mafao ya wastaafu yaahidi kulilipa.
Serikali itaendesha operesheni kubwa.
Operesheni ya kuwaondoa wakulima wafugaji kwenye hifadhi ya rejeshwa Kigoma. Na matokeo ya awali uchaguzi wa rais nchini DRC yashindikana kutangazwa leo. Unaweza kutupata katika taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet pamoja na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta channel ya UTV ndipo utatupata katika vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii kwa Sekta Binafsi NSSF umesema unalo deni la shilingi bilioni 23 kutokana na malimbikizo ya mafao ya wastaafu na kwamba fedha hizo zitalipwa baada ya kukamilika kwa uhakiki unaoendelea kwa hivi sasa kote nchini. Hali hiyo imewekwa bayana na meneja kiongozi wa matekelezo wa NSSF Cosmas Sasi wakati alipozungumza na waandishi wa habari juu ya utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli aliyotoa Desemba 28 mwaka jana wakati wa mkutano na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi, watendaji wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii na chama cha waajiri. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Suala la mafao ya wastaafu limekuwa gumzo kubwa katika jamii kwa majuma kadhaa sasa, kiasi cha kuzua mjadala mkubwa wenye mitazamo tofauti na kusababisha Rais John Magufuli kuingilia kati hivi karibuni. Sasa NSSF inasema inalo deni ambalo ni sehemu ya deni kuu la shilingi bilioni 108 hadi kufikia Julai 2018, ambapo tayari wamelipa shilingi bilioni 85 hadi sasa.
Upande wa malimbikizo mbalimbali ya mafao, hadi kufikia Julai 2018 kulikuwa na jumla ya shilingi bilioni 108 zilizokuwa zinadaiwa kwenye shirika, ambapo hadi sasa takriban kiasi cha shilingi bilioni 85 kimekwisha lipwa kwa wanachama ambao walikuwa na madai mbalimbali baada ya uhakiki kukamilika. Kiasi kilichobaki cha shilingi bilioni 23 kitalipwa baada ya uhakiki unaoendelea kukamilika.
Katika kuhakikisha wanakomesha wafanyakazi hewa, NSSF imeeleza kuwa maofisa utumishi watatupia jicho kali kwa wote wanaojaribu kughushi nyaraka za wafanyakazi.
Wale ambao wanaleta taarifa za wafanyakazi kuhakikisha kabisa yale madai wanaokuwa wanaleta kwenye ofisi za kanda, kwenye ofisi za mikoa, makao makuu, hakikisha kabisa kwamba hizo taarifa ambazo wanaotuletea sisi ni sahihi, sio za kugushi. Maana pale itakapogundulika kwamba taarifa wanazozileta katika shirika ni za kugushi, basi hatua za kisheria zitachukuliwa ikiwepo na kupelekwa mahakamani.
NSSF imeweka bayana kuwa imekuwa ikilipa takriban bilioni 5 kwa wastaafu kila mwezi na kwamba kwa mwezi Disemba 2018 pekee imelipa shilingi bilioni 4.83 kwa wastaafu zaidi ya 18,600. Florian Kaijage, AzamNews.
Wakati huo NSSF imezungumzia suala la wanachama wake kutumia michango yao kama dhamana ya mikopo ya nyumba, jambo ambalo limebainishwa ndani ya kanuni mpya ya sheria ya hifadhi ya jamii iliyofanyiwa marekebisho mwaka jana.
Vema, kwenye mikopo sasa wanachama wetu waweze kukopa kupitia mabenki mbalimbali. Kwa hiyo kama mwanachama ambapo amefikia sasa stahiki ya kuweza kukopa, anaweza pia akatumia hiyo fursa kwenye benki kama ya Azania Ambapo mfuko imewekeza kule kwa ajili ya kuweza kupata mikopo mbalimbali ikiwemo mikopo ya nyumba. Wanachama wetu waweze kutembelea kwenye ofisi zetu, waweze kutembelea kwenye mabenki ambayo sisi tumewekeza ili waweze kupata taarifa na jinsi gani wanaweza kunufaika na shirika lao la NSSF.
Wizara sita zilizokutana na kufanya kikao kwa siku tatu mfululizo mkoani Kigoma zimefikia maazimio ya kurejesha tena operesheni iliyoahirishwa Oktoba 2018 ya kuwaondoa wakulima na wafugaji wanaodaiwa kuishi na kufanya kazi katika maeneo ya hifadhi na misitu kote mkoani Kigoma kinyume cha sheria. Wakati wa operesheni hiyo kulitokea vurugu baina ya askari na polisi na wananchi, ambapo kabla ya kuahirishwa polisi ilithibitisha vifo vya askari wawili na raia wawili eneo la Mpeta wilayani Uvinza. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, kikao kikijumuisha wizara za kilimo, mifugo na uvuvi, ardhi, mazingira, maliasili na utalii, TAMISEMI pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa. Baada ya siku tatu za vikao mfululizo, leo Waziri TAMISEMI Selemani Jafo kwa niaba ya wenzake akatoa tamko hilo.
Serikali itaendesha operesheni kubwa kuondoa wavamizi na uvamizi wa wakulima, wafugaji na watu wengine wanaofanya shughuli zisizo halali. Hivyo wavamizi wote wanaoishi au kuendesha shughuli zozote kwenye mapori na misitu hiyo waondoke mara moja kwa hiari kabla ya zoezi la kuwaondoa kwa lazima. Operesheni hiyo itafanyika kwa wakati wowote ndani ya kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari 2019. Hata hivyo, kwa wakulima ambao tayari wana mazao katika mapori na hifadhi husika, wanaweza kuomba idhini maalum ya kuvuna mazao yao.
Kabla ya tamko hilo, Waziri Jafo alieleza namna hali ya misitu na hifadhi ilivyo kutokana na shughuli za kibinadamu.
Uvamizi huu umesababisha athari zifuatazo: kuharibika kwa vyanzo vingi vya maji ikiwemo mito mikubwa mfano mto Malagarasi.
Mara kadhaa operation kama hizi zimekuwa zikifanyika, lakini mara zote hukwama kabla ya wakati kutokana na vikwazo kadhaa. Lakini baada ya hapo hakuna cha msalia mtume. Mimi ni Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameutaka mkoa wa Njombe kushughulikia mara moja hatua zinazopaswa kuchukuliwa kuhusu migogoro ya mipaka inayotenganisha mkoa huo na mikoa ya Iringa pamoja na Morogoro. Migogoro hiyo inatajwa kuwa mchakato wake unacheleweshwa na watendaji wa mkoa. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Akiwa mkoani hapa, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepata wasaa kusomewa taarifa zinazohusu wizara yake, ambapo suala la migogoro ya ardhi ya vijiji, wilaya na mipaka inayotenganisha mkoa ambao tayari ishaundiwa kamati kwenye nyakati tofauti na viongozi waliopita imeonekana kutomfurahisha.
Mgogoro kati ya wilaya ya Njombe, Mufindi na Kilombero. Maagizo hapa yapo zaidi ya miaka 10, lakini mpaka leo haujatatuliwa mgogoro. Nyinyi mna mgogoro wa msingi sana Njombe na Mufindi, lakini pia upande mwingine kule kwa Kilombero. Kwa hiyo narudia tena, nafikiri ni mara ya mwisho, vinginevyo tutaingilia sisi.
Pia amepokea taarifa za migogoro mbalimbali ya ardhi kutoka kwa wananchi pamoja na taasisi zilizopo mkoani hapa, ambapo ametoa miongozo ya kupatikana kwa suluhu.
Sisi tuna hoja ya kutokukubaliana na kuuza eneo hili. Ukizingatia moja, ardhi haiongezeki, mahitaji ya ardhi yanaongezeka na watu wanaongezeka.
Aidha, Waziri Lukuvi ameagiza kufanyika kwa jitihada za upangaji wa mji wa Makambako ambao kwa sehemu kubwa umepangwa kiholela.
Makambako ni mji wa kibiashara katika kanda hii ya nyanda za juu kusini, ni mji mkubwa kuliko miji mingi sana ya biashara, lakini unajengwa hovyo hovyo, yani unajipanga wenyewe. Hakuna jitihada za makusudi za kupanga miji yenu Makambako na Njombe.
Pamoja na kutatua migogoro, waziri amehimiza uharakishaji wa utolewaji wa hati kwenye maeneo mapya pamoja na kurasimisha maeneo holela kuwa makazi salama. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitokuwa tayari kuona Zanzibar inageuzwa dampo la bidhaa zisizokuwa na viwango, hivyo haitowavumilia wafanyabiashara watakaobainika kuingiza bidhaa zisizo na ubora visiwani humo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na Idara Maalum za SMZ Haji Omar Kheir baada ya kuweka jiwe la msingi la majengo pacha ya ofisi za Taasisi ya Viwango Zanzibar yanayotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 6. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Licha ya serikali kuendelea kuwahimiza wafanyabiashara kufuata sheria wakati wa kuingiza bidhaa nchini, kutozingatiwa ubora wa bidhaa hizo kwa baadhi ya wafanyabiashara kunaisukuma serikali kutoa indhari kwa watakaoendelea kuingiza bidhaa feki visiwani Zanzibar.
Zanzibar ardhi yake ni ndogo, hatuna nafasi kila chakula au kila bidhaa isiyofaa kuizika kwenye ardhi yetu. Umekuja na bidhaa yako, utarudi nayo ulipoitoa.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar, Juma Ali Juma, amesema ni vyema Zanzibar ikawa na sera ya viwango ili kudhibiti ubora wa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi na zile zinazozalishwa nchini.
Baada ya kukamilisha hatua hizi, Mheshimiwa, ZBS itakuwa sasa imekaa katika kiwango cha kimataifa, kiwango ambacho kinaweza kikatupa hadhi ya kuthibitishwa.
Vile vile kutakuwa na maabara tano nyingine zikiwemo maabara kwa ajili ya kupimia ubora wa nguo na bidhaa za ngozi.
Ujenzi wa jengo hilo ulianza Aprili mwaka 2017 ambapo jengo B litakuwa na maabara 4 za kupima vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya ujenzi, sehemu ya kupokea sampuli, maktaba na ofisi za watumishi mbalimbali. Ali Isa, AzamNews, Zanzibar.
Huko mkoani Geita, kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo wameendesha operesheni maalum katika mji mdogo Katoro uliopo wilayani Geita ya kusaka bidhaa feki na zinazoingia kinyemela kutoka ndani na nje ya nchi bila kulipia ushuru. Zoezi hilo limefanyika kwa zaidi ya saa 7 kwenye maduka mbalimbali na stoo za kuhifadhia bidhaa na kubaini kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanaendesha biashara kwa udanganyifu kinyume na leseni walizokata TRA. Habari zaidi na Esther Sumira.
Katika operesheni hiyo, wafanyabiashara watatu Matias Kazungu, mfanyabiashara wa vilainishi vya vyombo vya moto, Robert Polepole na Omari Njovu kwa nyakati tofauti wamejikuta kwenye wakati mgumu kwa kukiuka sheria za biashara.
Hizi mashine za diesel engine for agricultural use. Hizi una risiti zake?
Baadhi zipo, ndio wameenda kuziangalia huyo kijana.
Anauza paka engines, lakini kwenye leseni yake yeye anauza vilainishi vidogo tu hapo mbele, maduka mbele, lakini huku ni miradi, ni biashara kubwa.
Lakini baada ya kuangalia tuliona kwamba ana laini mbili za biashara.
Ndio,
Ana hii ya biashara ya kuuza vitu tunaita sundries, lakini anauza sub wholesale, ni sub wholesale. Lakini wakati huo ana laini nyingine ya pub ya biashara.
ndio,
Sasa baada ya kumwangalia na kumkagua, tukaona ana manunuzi makubwa.
ndio.
Kuna container ambalo lina vifaa vya gym ambapo vya gym ambapo kwa maelezo yake ni kwamba ndo anategemea kuja kuifungua, lakini bado kwa taarifa za TRA hajazileta rasmi.
Vifaa vya gym, ndio. Unauza bidhaa gani dukani?
Nauza vifaa vya simu na simu pia.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu, wanaandika leseni moja ya bidhaa nyingine, wanachouza ni bidhaa tofauti, tena ni bidhaa nyingi za mamilioni, mamia ya mamilioni. Nini kinafanyika? Wanachelewesha maendeleo kwa kutokulipa kodi.
Mkuu wa mkoa wa Geita amesema zoezi hilo ni endelevu kwa mkoa mzima na tathmini ya fedha kwenye maghala 14 yaliyofikiwa katika mji mdogo wa Katoro itawekwa bayana na TRA baada ya kumalizika uchunguzi wake wa kina. Esther Sumira, AzamNews.
Hii ni Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI imeahirisha kutangaza matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais kama ilivyokuwa imeahidi kufanya hivi hii leo. Rais wa CENI Corneille Nangaa amesema wanatarajia kuyatangaza matokeo hayo ya awali wiki ijayo bila kutaja siku watakayofanya hivyo.
Amesema mpaka sasa tume imepokea asilimia 47 ya masanduku ya kura kutoka katika vituo vya uchaguzi, hali ambayo inawafanya washindwe kutangaza matokeo ya awali leo. Nangaa amesema zoezi la kuhesabu kura limechukua muda mrefu kutokana na kutofanywa kwa njia ya kielektroniki kama walivyokuwa wamepanga, ambapo walipokea malalamiko ya wapinzani wakidai njia hiyo itatumika kuiba kura. Hivi karibuni Marekani na Kanisa Katoliki nchini humo waliitaka tume hiyo kuwa wakweli na kutenda haki kwa kumtangaza mshindi wa urais aliyechaguliwa na wananchi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa Jumanne ijayo kutoa tamko lake juu ya uchaguzi mkuu wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mara ya kwanza nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini inatarajiwa kushuhudia makabidhiano ya madaraka kwa amani tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Belgiji mwaka 1960. Rais Joseph Kabila anaondoka madarakani baada ya kuongoza kwa miaka 17 nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya visiwa vya Zanzibar kuwa na utamaduni wa mavazi mbalimbali ya kiasili kwa wanawake na wanaume, lakini sasa vivazi hivyo vimeonekana kufunikwa na mavazi mengine yakiwemo madera pamoja na vijora. Wakizungumza na AzamNews, wafanya biashara na watumiaji wa vazi hilo wamesema kuongezeka kwa watumiaji wa vijora kumetokana na urahisi wa upatikanaji wake ukilinganishwa na mavazi mengine. Naima Haji anakuja na taarifa kamili.
Ni maeneo ya Darajani mjini Unguja ambapo wananchi kutoka maeneo mbalimbali hulitumia eneo hili kutafuta riziki kwa kufanya biashara katika maeneo haya. Shughuli kubwa ni uuzaji wa madera, vijora, mitandio, majuba na vingine vingi. Wananchi waliofika maeneo haya kununua bidhaa hizo wanaelezea namna vazi hilo lilivyopata umaarufu visiwani hapa.
Vazi ambalo utakapolivaa huhisi joto, unajihisi uko free, joto linapungua. Lakini utakapovaa vazi ambalo linakubana pia unahisi joto wahaka. Kwa hiyo tunapenda sana kuvaa vijora, madira, hata harusini popote.
Kama sasa hivi sare mara nyingi kama maharusini, sare harusi za sasa hivi inakuwa zinaingia vipi na madira kama vijora vile, madira ndio sare. Kwa hiyo harusi za watu wote sasa hivi mara nyingi ni madira.
Kwa upande wa wafanyabiashara wamesema kwa sasa mavazi ya madira na vijora yamepata soko kubwa hapa visiwani Zanzibar kutokana na wakazi wake kutafuta urahisi wa kuvaa vazi hilo ukilinganisha na utumiaji wa vitambaa.
Vijora vimetutoa katika sehemu fulani ya utamaduni wetu wa Kizanzibari. Sababu sisi imekuwa sasa hivi sisi Wazanzibari ni watu wa kuvaa kanga, zamani ilikuwa, lakini madira haya kiufupi yanaanza kutuondoa kule kwenye kanga, kwenye kushonesha vitambaa, ili kushonesha vitambaa kupata kanzu, kote huko yanatuondoa. Lakini sijui huko, lakini ni ubunifu wa watu. Huu wote ni ubunifu wa watu na dunia ilivyotanuka vile.
Kanga kubwa yauzwa 15,000, mtandio mimi nauza 6,000. Au si ndio maana kwamba watu ikawa mtu hawezi kuchukua 15,000 kwa ajili ya kanga, atachukua 6,000 kwa ajili ya mtandio. Urahisi. Sio kwamba hawapendi kuvaa kanga, lakini ile hali halisi yale ya maisha ndio maana inayosababisha na maana watu na maana kuacha vile vilivyo vizuri, kwa kufuata vilivyo rahisi.
Je, kwa upande wanaoshona nguo wana mtazamo gani juu ya mavazi haya?
Si kwamba ni wote ambao wanapenda hivyo vijora. Vijora ni kitu ambacho mtu atavaa siku mbili basi kisha nyambuka nyambuka, na tofauti na mtu ambaye atanunua kitambaa na kupeleka kwa fundi, atapata nguo yake ya uhakika ambaye atavaa kwa muda mrefu.
Haya ni miongoni mwa madira na vijora ambavyo vazi lake limekuwa maarufu hapa visiwani Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.
Namna sasa tunajiunga na Sofia Kilumanga kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Nam, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi kwa maeneo ya pwani yote pamoja na nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kwa usiku wa leo, isipokuwa maeneo mengine ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo, na baadhi ya maeneo ngurumo zake zitaambatana na mvua.
Huku kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na kwa pwani ya kusini, kusini mashariki kwa kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Pia angalizo linatolewa kwa wakazi wa katikati mwa nchi pamoja na nyanda za juu kusini, kwa kuwa tunataraji kuwa na hali ya mvua ambazo zinaweza zikaambatana na ngurumo za radi. Hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nyanda za juu kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Shinyanga pamoja na Mwanza. Magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 27 kwa mkoa wa Kigoma. Tuangazie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, isipokuwa kwa mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa kesho. Tuangazie maeneo ya nyanda za juu kusini ambako kwenyewe pia tunataraji hali hiyo hiyo ya mawingu ambayo itaambatana na mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha chini cha joto kikiwa ni nyuzi joto 16 kwa mkoa wa Mbeya. Hali hii ikiashiria maeneo haya bado baridi ipo. Tumalizie na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini, ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikifanana kwa kuwa na nyuzi joto 32. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Na basi, na kwa taarifa hiyo utabiri wa hali ya hewa ndio unatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tujikumbushe habari ambazo tulikuwa nazo.
Takriban kiasi cha shilingi bilioni 85 kimekwisha lipwa kwa wanachama.
NSSF ina deni la shilingi bilioni 23 za malimbikizo ya mafao ya wastaafu, yaahidi kulilipa.
Serikali itaendesha operesheni kubwa.
Operesheni ya kuondoa wakulima wafugaji kwenye hifadhi ya rejeshwa Kigoma. Na matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais nchini DRC yashindikana kutangazwa leo. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni na alamsiki.